Bana, kila kukicha kunaibuka mambo mapya zaidi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia ndani ya serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa hii inakuja na wengi wanahitaja ni kama chama kinataka kubomoka, ni kama chama kinataka kufika mwisho, ni kama kuna vitu vingi sana ambavyo of course sasa hivi vinatokea ndani ya chama, lakini ukweli ni kwamba pengine vinatokea hivi kwa sababu tu ya masuala mazima ya kampeni ambazo ziko hapa mbeleni, wengi wakiwa wanazungumza mengi, kila mmoja kwa jina lake, kila mmoja kwa namna yake ambavyo anazungumza. Na hii ni kwa sababu ya siku ya jana tuliona balozi wa Tanzania nchini Cuba kule, hapa namzungumzia Humphrey Polepole, baada ya kujiuzulu na kuweza kutaja baadhi ya vitu ambavyo yeye kama yeye binafsi ameviona ni kama hajapendezwa navyo, lakini anaviona ni kama vinageuka hali, lakini pia maadili pia ya nchi pamoja na ya wananchi. Utakumbuka miongoni mwa vitu ambavyo yeye mwenyewe amevizungumza, alisema kwamba ameamua kufanya uamuzi huo kutokana na kushuhudia pia kwa masikitiko makubwa kudidimia kwa maadili ya uongozi. Sasa wengi wakawa wanajiuliza haya maadili ya uongozi ni maadili gani na ni nini hasa ambacho Polepole amekiona mpaka akaamua kusema kwamba maadili ya uongozi ni kama yanamomonyoka. Lakini pia kitu kingine ambacho pia Humphrey Polepole alikizungumza, alisema ni kile ambacho watu hawajali kuhusiana na maslahi ya wananchi, pamoja pia na kuporomoka kwa dhamira ya dhati ya kuwatumikia wananchi. Sasa hii ndo ile kizaazaa kinakuja kwenye pointi hii ambayo yeye mwenyewe alisema kwamba ni kama sasa hivi anashuhudia wananchi kutokutumikiwa kwa dhati, lakini pia kuporomoka pia kwa maadili pia ya uongozi pamoja na maslahi ya wananchi. Sasa hii vitu ni kama kila mmoja anadefine kwa namna yake ambavyo yeye mwenyewe anaona. Mwingine anasema kwamba ni kweli kwa sababu sasa hivi kumeshuhudiwa pia na masuala ya utekaji, lakini pia na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya serikali ya Tanzania au ndani ya nchi ya Tanzania. Wengi wanajiuliza kwamba pengine huenda Polepole ameona haya kwa sababu ya watu kutekwa, lakini pia kama masuala mbalimbali ya kisiasa yanavyoenda hapa kwetu nchini, baadhi ya watu kuminywa katika uhuru, pengine kwa maoni yake anavyofikiria, labda kwenye masuala kama mfano ya viongozi wa dini kutoa maoni yao kuhusiana pia na serikali au kuhusiana na nchi au kwenye masuala ya kidemokrasia, kwa mfano kama kanisa la Gwajima sasa hivi kufungiwa. Lakini pia kuna masuala mengi zaidi ambayo yanaendelea hapa kati ambayo kila mmoja anatamani kujua na kutaka kufahamu hii ni kwa nini inatokea. Lakini wengi wamefika mbali zaidi, wamemzungumzia pia na Father Kitima, kwa sababu Father Kitima alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walichangia maoni yao kwenye masuala ya siasa, naye mwenyewe tuliona yaliyomkuta, na mpaka sasa hivi mwenyewe akasema haridhishwi na jitihada ambazo ziliweza kufanywa mpaka sasa hivi. So unaweza kuona pia hali iko vipi. Je, mambo haya yanatokea kwa sababu ya masuala ya siasa au iko vipi? Niache maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.